Haeleweki kabisa, na sidhani kama we ndugu yangu ili swala kama unaliangalia kwa umakini. Sidhani kabisa, kwa sababu naonaga kuna muda wewe kama una urafiki na yule baba. Unaona bwana?
Mm.
Tumeambiwa tuchange hela ya maji. Si tumechanga?
Tumetoa.
Si ndio?
Mm.
Mbona maji yenyewe hayaletwi na amekuja kukatwa muda. Muda kweli kweli, akasema yule baba tutoe hela tumpe yeye aende kufanyaje kulipia kule juu.
Yule mzee ana matatizo mimi naona. Kwa sababu gani? Unakumbuka usafi wa chooni? Kabana si nyie bana watoto wa kiume bwana nyie ibidi bana mnunue vifaa vya chooni.
Ndio.
Tukasema sawa, haina shida. Tumenunua vifaa tumempa. Lakini bado hapo hapo anasema bana tufanye tena usafi. Nini maana ya kununua vifaa vya chooni?
Mwenyewe namshangaa.
Ule mzee ana matatizo sana. Juzi kaniita, alikuwa anataka nikope hela. Nikasema bana mzee, kwa sababu mimi sina kitu saizi, maana biashara yeye alinifuata bwana.
Hadi wewe?
Sasa baada ya kumgomea, akasema kwamba anataka apandishe kodi ya nyumba. Ukiona hii nyumba kwa azi gani anataka sasa hivi kutoka kwenye 35,000 mpaka sasa hivi anataka ifike 55,000 kwa azi gani?
Ndo hapo mimi ndo hapo anaponekera mimi yule mzee. Yule kwanza anapenda kukopa. Sijui unanielewa vizuri. Anakufata, anataka umkopeshe na arudishi ng'o, arudishi ng'o.
Na bora angekuwa anakopa anarudisha, unajua yes kwa sababu mzee huwa akikopa anarudisha, sio mzee akichukua hairudi.
Airudi, na hata ukisema upunguze kwenye kodi yake anakuwa mtata. Hataki. Sasa waambia wewe mimi si nilikukopesha, anajikuta kasahau.
Achilia hiyo. Ukipika hata chakula hataki kusikia harufu yoyote ya mboga mboga nzuri, lazima utamsikia mlangoni. Sasa hivi nafanya hivi, nikipika tu mboga yani nikishapika tu lazima mlango nifunge niweke na.
Unafunga mlango, unaweka foili, yani unaziba hata na kabati ili mradi harufu isitoke nje vizuri. Pazia zile nua zile nzito, si kama mimi nilivyofanya, nzito zile zenyewe, yani harufu kupita tu inakuwa shida. Afu ule mzee anakuwa anajidai na igofu lake ili hivi katika nyumba kweli, hii nyumba hii mpaka unakaa unawatesa watu hivi, hii nyumba katika nyumba hii.
Tatizo ni kwamba hizi nyumba za ulisi, hizi nyumba anazopewa ulisi ndio tatizo sana.
Kazidi bwana. Wewe
Laiti kama angejenga kwa nguvu zake.
Mpo?
Tupo mzee, shikamoo.
Marahaba, naona mmekaa mna peruzi na kudadisi.
kabisa.
Safi. Mimi bwana nafika hivi juu hapa, kuna jambo naenda kulifuatilia huku barabarani.
Na
Basi sikawii sana, sikawii sana.
sasa mzee mwenye nyumba, samahani kidogo mzee wangu. Unajua kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani?
Unajua humu ndani tunaishi sawa kama familia. Lakini sasa naona ule ufamilia naona haupo sasa hivi, hata ule utu naona sasa hivi haupo, au sio ndugu yangu Jay? Kwa sababu gani? Mambo ya usafi chooni sasa hivi make ulituambia bwana nunueni vifaa watoto wa kiume nyinyi nunueni vifaa wengine watafanya usafi.
Ndio.
Sasa sisi vifaa tukanunua tukaweka chooni, lakini sasa bado vile vile umetugeuka. Unatuambia sisi wafanye sisi usafi, mara kama tuhitaji kwamba tuondoke hapa, mara kwamba si kodi.
We bwana Mbogo,
Na maji bado tunachota kwa jirani.
we basi kelele bwana, we ndio umenisimamisha kanisimamisha Mbogo.
Hapana, naye pia ana dukuduku lake.
Mbona mmekaa sasa kama mnakuwa mnataka kuniataki? Mazungumzo yenu ya amani ama mmeficha mapanga?
Si hatuna silaha.
Niambieni, msije mkatangaza amani kumbe mmeficha mapanga. Mazungumzo ya amani. Kama mazungumzo ya amani yana taratibu. Kwanza, mmekosea sheria ya nyumba ya kupanga kifungu 17 mkwaju 128B kinazungumza ni marufuku wapangaji kufanya kikao pasi na taarifa kwa mwenye nyumba. Hiyo ni sheria ya wapangaji. Sheria ya wapangaji inasema hivyo, marufuku wapangaji kufanya kikao pasi na mwenye nyumba kujua. Ina maana hapo mmekiuka haki za wenye nyumba, mmekiuka sheria za nyumba. Nyinyi ni wapangaji. Kwa hiyo mimi kama mmiliki halali wa eneo hili sijapendezwa, kwa sababu sijajua dhumuni hasa la kikao lenu ni lipi. Mmeanza kuzungumzia nini mpaka mkafikia hapo, na mmefikia tamati gani mpaka mnaamua sasa kunishirikisha na mimi, na mkuwa na lengo hilo? Mimi nilikuwa napita, nyinyi ndio mmeniita. Ina maana nyinyi mngekuwa mnataka kuzungumza na mimi, mnapajua kule uani kwangu, mngekuja. Amkuwa na nia hiyo. Ina maana mimi kama nimefanya fumanizi.
Haipo hivyo bwana mzee wangu, haipo hivyo kabisa. Sisi hapa tulikuwa tunajadili, lazima ajenda ianze kwetu, kisha kuja kwetu, tukishaichanganua ndo tunakufikishia wewe.
Tumfikishie.
Tuna transport.
Na bahati nzuri mzee naye pia kapita hapa.
Ndio maana tumekuambia.
Kwa hiyo imefikia hatua wewe wa kusmart unanifundisha kuongea nyumbani kwako. Yaani ndio imefikia hatua hiyo, unanielekeza mimi ya kuongea. Wakusmata mimi nimesoma mpaka la 4. Nimesoma mpaka la 4, la 4 la mkoloni. Mimi nimesoma. Usinitishe, usinitishe kabisa na la saba lako, usinitishe. Mimi ninachozungumza nakijua, na ndio maana naongea kwa mifumo dhubuti mahususi. Sawa. Sawa. Kwa sababu nyinyi ni watoto wa kiume na mnataka ili jambo tulipeleke kiume. Sawa. Kosa mlolifanya kuzungumza haya ni mambo ya kike. Huu unaitwa umbea na uzandiki. Fitina, chuki, chokochoko, mchokoepweza, binadamu hutomuweza, ndio haya. Na ukitaka kujua chokochoko zenu haziwezi mimi kunifika, nimewakuta, nimewabamba sijawabamba. Nimewabamba sijawabamba. Haya, wewe Mbogo, niambie, tunakuja shida moja baada ya nyingine. Mbogo na shida gani?
Ila sisi tulikuwa tunaongea kwa wema.
Sio sisi. Mbogo, nisikilize kwa makini hapa, sitaki sisi, nataka wewe. Wewe umepanga na je? Wewe una chumba chako?
Hapana.
Wewe una chumba chako?
Lakini sisi
We twende wewe na shida za kwako, na kuja huyu na shida za kwake, natoa conclusion. Tuanze Mbogo na kusikiliza, sina muda.
hela yangu ni ile kukopesha ile, mpaka leo hujanirudishia.
Kwa hiyo imefikia hatua Mbogo, wewe unanitangazia kwa watu kwamba mimi nakopa na sirudishia. Kwa sababu vitu ambavyo mimi nilikufuata wewe personal, mimi nilikuwa naweza kupiga kelele, Mbogo nikopeshe, na ukanikopesha, ila nikasema hivi ni secret, nikakufuata kimya kimya, tukazungumza. Imefikia hatua wewe unatangaza mbele za watu, haya umeshamtangazia Jay, sijui umewatangazia watu wangapi, kosa hilo. Kine twende twende hilo la hela, twende.
Kuna swala lingine baada ya maana kodi mimi haunidai kodi. Ila mimi kitu ninachoomba mimi ile pesa ndio kukopesha nirudishie pesa yangu.
Kwa hiyo wewe shida ni pesa yako.
Alafu kingine maanake humu ndani naona mambo yanazidi kuwa mengi. Maswala ya umeme tunalipa kwa wakati ama sio ndugu yangu?
Nimekuuliza wewe usichangie bwana wewe. Bosi nkele basi. Wewe unachangia nini bwana? Wewe si ndio nimekuuliza wewe Mbogo hapa? Au mimi nimeuliza watu wawili hapa? Nimekuuliza wewe, wewe zungumza kwa nafasi yako, toa maneno yako nimalize. Nitakuja na huyu bwana. Wewe ndio umeshamaliza maongezi yako? Kwa hiyo unadai hela, si ndio manake? Mbogo naongea na wewe hapa, sikubembelezi mimi. Wewe unadai hela yako. Au kuna lingine?
Hamna.
Wewe huyu tayari, huyu anasema swala la umeme wanalipa kwa wakati lakini umeme unakatwa na anazungumzia deni lake. Wewe wako smarter?
Ushatoa hela ya maji. Na maji hamna.
Kwa hiyo mimi nikuchotee maji au mimi nafanya kazi Dawasco? Mimi nafanya kazi Dawasco.
Sasa si usema maji yanarudi?
Sasa mimi nafanya kazi.
Alisema
Wewe nilikwambia wewe uzungumze kwa nafasi yako, umeshindwa. Umeongea matatizo yako mawili, nimeyasikia, nitayajibu. Nataka niwasikilize kero zenu wote, mimi kama kiongozi, mimi kama mkubwa wa eneo hili nitatue. Tayari kero zako nimezisikiliza. Mbogo kaa kimya. Hizo ndevu hazintishi. Hazintishi hata kidogo. We maji mimi Dawasco. Hela zimechangwa, wote wamechanga sawa, zimepatikana 370,000. Nimepeleka Dawasco. Kwa ni jukumu la Dawasco wao kuja kurudisha maji, sio mimi.
Wako wapi?
Sasa unaniongea na mimi? Chukua namba basi. Chukua namba apigie Dawasco.
Sasa si ndo mwenye nyumba?
Chukua sasa. Kumbe kama mimi kwa nusu nisikilize mimi, nimekwambia watakuja. Kuhusu lini, muda gani, saa ngapi, hiyo waachie wao.
mbona pesa za ulinzi shirikishi unachukua wewe? Wewe mlinzi shirikishi?
Aha, kumbe hapa tumekaa.
Na ile anatoa mwenye nyumba, sio wapangaji.
Ndio, sio wapangaji.
Okay.
Ni pango kwa pango.
Mimi nimeona hivi, kikao
Hela za taka. Anachukua yeye hela za taka huyu bwana.
chenu mmekaa na mmekubaliana kutokukubaliana. Hicho ndo kikao mlichokaa nyinyi. Mbogo umekaa na Wakusmata, mmekubaliana kutokukubaliana. Kwa sababu haiwezekani mimi natafuta alternative ili haya mambo ya seto tukae sawa sawa kama familia. Nyinyi mnatengeneza enemies, tunatengeneza uadui.
Na kuhusu uadui mimi nauweza jamani. Mimi hapa sio kwetu, mimi sio Mzalamu jamani, mimi Mluguru bwana, nimekuja kutafuta maisha jamani, uadui nauweza. Na wewe mimi naongea nyinyi mnaondoka. Sawa? Mimi nasema hivi, wewe njoo. Wewe njoo. Sawa. Wewe umesema swala la maji. Swala la maji. Si ndio manake? Haya. Nani kakwambia utengeneze kile kikapelo pale mlangoni kwangu? Nani alikwambia ugongelee bati pale? Oh, nazuia jua, sijui nazuia. Nani alikwambia ugongelee?
Ile kweli jua lina
Nani kakwambia ugongelee pale kwangu? Nani kakwambia utengeneze kile kikapelo pale mlangoni? Mwenyewe nilivyojenga najua, ina maana mimi nyumba yangu nimekosea kujenga vile. Ulipata mamlaka wapi kujenga pale? Nani alikuruhusu ujenge pale? Hilo moja. Pili, nani kakwambia uweke tiles pale mlangoni kwako ukajitengenezea kibaraza na ukatengeneza na kingazi? We kwako hapa.
sasa ubunifu ule afu kupendeza.
Ubunifu nyumbani kwangu?
Ubunifu ule.
Ubunifu nyumbani kwangu? Kwangu mimi? Haya Mbogo. Nimesema kila mtu amepanga hapa chumba tu. Kila mtu amepanga nini? Chumba tu. Mbogo, ndoo zako unaweka ukumbini. Nani kakuruhusu ndoo za maji uweke ukumbini? Na nani amekwambia Mbogo upikie nje ya mlango wakati umemiliki chumba na hujamiliki kiwanja? Tunaenda taratibu, ubaya ubaya tu. Ubaya ubaya tu. Hapa ubaya ubaya. Nyie si mmekaa mmeamua. Mimi nilihifadhi kwa sababu ninakaba, mimi mwanaume. Mimi ninakaba.
Mimi naona nini?
Nina kifua, hakuna cha kuona.
Tufunge kikao.
Hakuna kufunga kikao. Alianzisha nani? Alianzisha nani? Mimi ndo namaliza. Nyinyi si mlianza chokochoko, mimi ndo namaliza. Wewe umetengeneza kapelo pale mlangoni, umetengeneza kibaraza na ukaweka na ngazi. Kilicho nikela zaidi umetia tiles. Unanifundisha mimi ujenzi. Nyumbani kwangu unanifundisha ujenzi. Wewe unaweka ndoo zako za maji, madumu umeweka ukumbini, alafu haitoshi kabisa nimekupangisha chumba kimoja, wewe unapikia nje. Alafu unapikia mlangoni, uniharibie ukuta. Mnaama. Mnaama.
Fadha.
Kama muami na maana napeleka kesi mahakamani.
Hapana.
Wewe umetaka kuvunja nyumba yangu, huyu analeta uharibifu.
Vitu
Analeta uharibifu. Mnaama.
si vitu vya kuongeleka tu.
Sitaki kuongea na mtu yoyote kati yenu.
Baba mwenye nyumba bwana.
Sitaki kuongea na mtu yoyote. Mnaama.
Basi hatukudai.
Mnaama.
Hatukubali.
Mnaama. Hi, wewe unaenda nini? Wewe unaenda nini? Wewe mimi nakaa kwenu. Mimi nakaa kwenu.
Ile pesa mimi.
Pesa ipi? Pesa ipi? Hivi wewe pesa yako jamani, eti mtu kanipa laki na 80 jamani, unafanyisha na chumba changu mimi jamani? Yaani haya sawa, sikiliza. Wewe lako nakulipa. Toa vyombo vyako, kila kitu toa, namuita mpangaji na kulipa hela.
Mwenye nyumba.
Sitaki. Mimi nikiongea neno langu sirudishi. Mimi sirudishi. Mnahama jamani, mnahama. Wakusmata unahama, Mbogo unahama nyumbani kwangu.
Yaani una mambo tunaweza tukaongea
Mnahama. Mnahama. Sitaki. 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 Kwa sababu wewe ungekuwa unajua kuomba, unajua kuzungumza, tungelizungumza hili, ila mpaka mmeamua hivyo, mnahama.
Mwenye nyumba, mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Fadha.
Hii hapa hela ni ya kahawa.
Yaani umesikia kuna vitu tu unaongea
Mzee mwenye nyumba, hela ya kahawa hii hapa. Mwenye nyumba. Kakataa bwana huyu. Je, tukajenge.
kabisa.